Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mambo ambayo Shekhe rahmatullahi alayhi alikuwa nayo, Shekhe alikuwa anapenda vijana. Shekhe alikuwa anapenda watu wa aina zote kama ilivyokuwa imeelezwa. Mbele yenu niko na mmoja katika vijana ambao walipendwa na Shekhe kwa ule umahiri wake tu wa kusoma Qur'ani. Tukio hili lilitokea katika moja ya shughuli zilizofanyika katika mkoa wa Pwani kule Mkuranga. Alisoma Qur'ani msomaji hapa kwa vizuri sana. Alipomaliza kusoma, Shekhe Alhadi bin Omar Kawambwa alimwita, na alipomwita akamshika kichwa akamuombea dua. Ni huyu ndugu yenu ambaye yupo hapa mbele yenu. Sijui kama unaweza kusema, useme kidogo au utasoma moja kwa moja.
Kusema naweza nikasema
Basi anza kusema alafu usome. Jitambulishe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama kwa jina naitwa Shibri Bajuni. Kwa nafasi yangu kumwelezea Shekhe Alhadi Omar Kawambwa ni ndogo sana, kwa sababu mimi ni katika wajukuu zake. Shekhe Alhadi Omar Kawambwa yeye amewahi kumsomesha au amemsomesha aliyekuwa mimi shekhe wangu aloanza kunisomesha, Shekhe Sultani Muhammad Morondo. Aliwahi kusema pale msikitini Shekhe Walidi kwamba katika mwisho wa kufundisha fundisha kwake pia aliwahi kumwambia Shekhe Walidi kwamba mimi pia naenda kusomesha Sunguvuni. Katika wale waliokuwa wanasomesha Sunguvuni wapo wengi, lakini akiwepo huyo shekhe wetu Shekhe Sultani Morondo. Na Shekhe Sultani Morondo katika sisi wakati anapotusomesha mengi alikuwa anasema. Moja katika anayosema, mimi nimewahi kusomeshwa na Shekhe Kawambwa ikiwa Shekhe Kawambwa yupo kijana. Kwa hiyo kwa fadhila za yule bwana mkubwa, pamoja na umri wake ukawa ushaenda, lakini akawa anakuja kule kutukagua sisi wajukuu zake na pia kutusomesha. Kwa hiyo nafasi yangu mimi kwa Shekhe Kawambwa si mwalimu wangu, isipokuwa mimi ni kitukuu chake. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu katika watu wa mwisho mwisho kuombewa Mungu katika jambo hili la Qur'ani, ikiwepo mimi katika hadhara ya Mkuranga niliwahi kusoma Qur'ani, nilibahatika jambo hilo na akawa amenisikiliza na akaniombea pia Mungu. Kwa hiyo cha kusema kikubwa kwamba tumeondokewa na bwana mkubwa, bwana mkubwa kwa maana zote. Bwana mkubwa kwamba alikuwa analea watu kiroho, bwana mkubwa kwa sababu alikusanya maalumati yote, tofauti na sisi tunakuwa tunashughulika na jambo moja, lakini yeye alishughulika na nakamati kuzibeba, lakini pia alishughulika na kuisoma Qur'ani vizuri na ilmu akawa ameikusanya. Kwa hiyo kwa nafasi yangu mimi mzee Kawambwa kuondoka kwake tunasikitika sana, kwa sababu ndio tulikuwa tunaanza kusimama dede. Kwa hiyo tulikuwa tunataraji kwake yeye kutuzidi kutuchunga chunga na kutulea ili tupate kufika mahala, lakini kwa kuondoka kwake tumeumia sana, kwa sababu ndio tushakuwa tuna lega lega sana.
Soma kidogo maalim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم.
Hii ndio kazi ya shekhe, hii ndio kazi ya shekhe. Huyu ni kitukuu, yani ni generation ya tatu au ya nne. Kwa hiyo mengi ukiyataka insha Allah utayapata kupitia Al Ameen TV. Unakwenda katika YouTube unaandika Al Ameen TV, una subscribe, inshallah utakutana na mengi hapo, na inshallah tutawatengea.